Nao. Young Africans ukirudi kwake anashinda nyumbani, anashinda ugenini kwa at least goli mbili. Unaona kuna mechi nyingi ambazo wameshinda kwa tofauti ya kuanzia goli mbili na zaidi. So unaweza ukaona ni timu ambazo kwenye safari yao ya msimu huu kwa current form wanaweza kuwa na uwiano sawa. Advantage inakuja wapi? Kwenye vitu vidogo vidogo, kwa maana ya experience na ile desire. Yanga ana desire kwa mara ya kwanza amecheza fainali, ana ile desire ya kukamilisha jambo ambalo kwa kiasi kikubwa umevuja jasho, uko kwenye hali nzuri, kila kitu kiko on point, ulikamilishe jambo kwa sababu you never know, haiwezi kutokea tena kwa hivi karibuni. Kwa hiyo ile desire inaongoza Yanga, inafanya mchezo uwe na hamu kwa pande zote mbili. USM Alger si wageni kwenye michuano, wamekuwa na mwendelezo tangu 2015, si kufika hatua nzuri, lakini hawakuwa off kama ilivyokuwa Yanga. Walikuwepo wakicheza hizi hatua, wanafika hatua ya makundi, wanaishia huko, wanafika sometimes robo finali wanaishia huko, hawakuwa wamepotea kama Young Africans.
Kama Young Africans, yeah.
Kundi la wachezaji wa USM Alger linaweza lisiwe na experience kubwa, ila timu nzima kiatmosphere ikawa na experience kuhusiana na hii michuano. Mchezo wa fainali unakuhitaji kucheza kifainali kwa sababu USM Alger wamekuja ugenini ambapo ni nyumbani kwa Yanga, wanatafuta matokeo ambayo yamekuwa yakiziua fainali za home and away kwa Afrika. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia ni fainali ambazo zinauliwa mechi ya pili kwa ugenini, kwa maana utakachokipata kwenye mchezo wa kwanza kitaamua mchezo wa pili. Spidi ya USM Alger hauwezi kulinganisha na spidi ya Marumo, huwezi kulinganisha na spidi ya Rivers. Umakini wa utumiaji wa nafasi wa USM Alger ambao wameonyesha msimu huu huwezi kulinganisha na timu kadhaa ambazo Yanga wamecheza nazo kwa hivi karibuni, lakini huwezi kuandamine ubora wa Yanga kumfanya mpinzani aonekane dhaifu. Pengine tunawaona kina Marumo, kina Rivers hawajatisha mbele ya Yanga, lakini pia walikuwa na namba nzuri hapo nyuma kabla kukutana na Yanga. Yanga amefanikiwa kuwafanya wasiwe tishio kwa kiasi hicho, na hata wanapokuwa tishio bado hawawapi ile nafasi ya kutumia nafasi ambazo wamezitengeneza. Kwa USM Alger, Yanga wanatakiwa kuwa makini na spidi ya USM Alger na matumizi mazuri ya nafasi ya USM Alger, wakizingatia kwamba wao wana home advantage kwenye mchezo wa kumaliza ambao chochote unaweza ukakitafuta kufa na kupona. Kwa hiyo Young Africans wakiutoa ule wasiwasi wa kifainali na wasiwasi wa kwamba tumeanzia nyumbani, bado wana timu imara ya kukompeti na USM Alger kwenye mchezo wa kwanza, wakapata advantage ya kupata magoli.
Wakapata advantage ya kupata magoli. Hiyo ni Elbogas, na moja kati ya kitu ambacho kidogo nilishtuka ni kwenye ile game yao dhidi ya FAR Rabat, ile ya pili ya away. Game ya kwanza alipata ushindi wa bao 2-0 nyumbani. FAR Rabat alianza mchezo speed, lakini reaction ya USM Alger kidogo kaona jambo ngoja
Ndio hiyo, hata mimi nanipa hofu ile namna ambavyo walirudi, ile kasi yao na yale matumizi, zile goli mbili zilivyopatikana, yani unaona kwenye at least kwenye nafasi tatu wanazotengeneza moja wana score ili kuhakikisha wana level matokeo.
kasi yao, yes, moja wanaweza wanalevo matokeo. Ngoja tuone kitu gani hasa ambacho kitatokea hapo kesho siku ya Jumamosi. Makocha wote wata address vyombo vya habari kuelekea kwenye mchezo huo na tutajua kipi ni kipi, lakini tayari kwa upande wa Young Africans issue ya Khalid Aucho ipo clear, atakosa michezo yote miwili ya fainali kutokana na regulations za CAF kwa mchezaji ukipata kadi tatu za njano mfululizo au ukiwa sent off kwa kadi nyekundu, automatically adhabu yako inakuwa mara mbili. Kama ni mchezo mmoja na kuwa double ni michezo miwili. Kwa hiyo Khalid Aucho atakosa michezo ya fainali, lakini Yanga tunaamini kwamba na kikosi kipana. Tutakia kila la heri kesho pia kwenye Saturday Sports.